Drying Tears.
Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hiki ni kipindi cha Futa Machozi kinacholetwa kwenu na Kanisa Universal la Ufalme wa Mungu.
And I would like to speak to you
Na ningependa kuzungumza nawe
who are going through a similar problem than this woman,
ambaye anapitia hali kama ya huyu mwanamke
that she came in the church
ambaye alikuja kanisani
and presented to God the problem of her child.
na akawakilisha kwa Mungu tatizo la mwanaye.
We have a similar example in the Bible as well.
Na tuna ushuhuda kama huo kwenye Biblia pia,
In the book of Luke,
kwenye kitabu cha Luka 9
in chapter 9, on verse 37,
mstari wa 37,
it says that a man came to Jesus
inasema kuna mwanaume alikuja kwa Bwana Yesu
and said that his son was sick,
na akasema mwanaye alikuwa ni mgonjwa,
and he brought his son to Jesus' disciples,
na akamleta mwanaye kwa wanafunzi wa Bwana Yesu
and they could not help him.
na hawakuweza kumsaidia.
Then Jesus said, "Bring the boy to me."
Na Bwana Yesu akasema, mlete kijana kwangu mimi.
And Jesus drove out an evil spirit that was in that boy's life.
Na Bwana Yesu akaondoa pepo mchafu aliyekuwa ndani ya maisha ya yule mvulana, na yule mvulana akawa huru.
And he became free. The same happened to the life of the son of the child of this woman.
Ndivyo hivyo ilitokea kwa mtoto wa huyu mama.
What's her testimony right now?
Tazama ushuhuda wake sasa hivi.
Listen now to the result of faith.
Naitwa Martina.
Mama Martina.
Hali yangu kwa kweli ilikuwa si hali ambayo ilikuwa ikiridhisha. Nilikuwa ni mtu ambaye napitia changamoto, hasa kupitia kwa binti yangu ambaye alikuwa ni anafanya kazi zake, ghafla tu akawa ameshikwa ugonjwa wa kupooza. Huu ugonjwa umechukua kama mwaka na miezi 4. Nilikuwa yani, alikuwa hawezi kuoga wala kutembea wala kufanya kazi yoyote. Mimi nilikuwa namsaidia kama mama, naumia, nafikia nifanye nini kama mama, namwacha jinsi alivyo, nakimbilia kanisani, naenda madhabahuni, wakinipa hela ya kumnunulia tu napeleka madhabahuni, nasema Mungu, hii sadaka inayotoa madhabahuni hapa nikute kwa mtoto kule imefanya kazi.
Naitwa Sofia.
Sofia, wewe ndio mama anazungumzia hapa ya kuwa haungeweza fanya chochote.
Ndiyo, nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Ulikuwa unahisi vipi wakati ulikuwa katika hii hali?
Ile hali nilikuwa nashindwa kujizuia kufanya kitu ambacho cha aina yoyote. Nilikuwa nikiambiwa nifanye chochote nilikuwa siwezi.
Haungeweza kufanya nini wakati ulipokuwa na hii ugonjwa?
Hamna nilichokuwa naweza kufanya.
Kwa hivyo ungeweza kula, ungeweza kuoga, ungeweza kuenda pahali?
Hakuna nilichokuwa nafanya zaidi ya kukaa tu.
Ulikuwa tu unakaa tu kitandani Sasa mama, ulifanya nini ili uweze kubadilisha hii hali?
chini.
Nilitazamia madhabahuni. Nilijua kanisa kupitia kipindi cha Times FM saa 11 alfajiri. Ndiyo nikaamua kuja kanisa. Hapa kanisani tumia imani, kufuatilia mnyororo wa maombi, maji, mafuta na vyote kana viweka kwenye matendo ndivyo vilivyonipigania mpaka sasa.
Kwa hivyo kusudio ambayo iliweza kuondoa hiyo hali na kuibadilisha kabisa ulipata hapa kanisani?
Ndiyo.
Msaada wako ulipata hapa kanisani?
Ndiyo.
Aya, dada, sasa hivi unaweza fanya nini sasa hivi?
Naweza kufanya kile ninachojisikia mimi.
Sasa unaona kana kwamba umepona?
Nimepona kabisa.
Mama anafanya nini? Tueleze sasa hivi kile ambacho angeweza kufanya na sasa hivi anafanya.
Kwanza ina furaha sana kumwona mtoto wangu, yaani mwanangu wa kwanza anatembea. Sasa hivi anajishughulisha na biashara ndogo ndogo, anaingiza kipato chake kiasi fulani ambacho kinamkimu kama binti, ambacho kilikuwa ni kigumu. Mpaka ndani ya familia huwa anashangaa sana, naambiane jamani, huyu Mungu mtazameni Sofia jinsi alivyokuwa na sasa hivi alipofikia.
Kwa hivyo sasa hivi watu wakimwona Sofia wanaona mkono wa Bwana.
Ndio wanaona hata ndani ya familia ambao walikuwa vipofu, sasa hivi wanamuona Yesu ipo ndani ya familia.
Kwa hivyo Mungu,
Welcome back.
Karibu tena.
As you could see, what happened in the past
kama ambavyo umeweza kuona, kile kilichotokea mwanzoni Kinatokea na leo tena.
is happening today again. The next can be you.
Anayefuata inaweza ikawa ni wewe.
You just need to come
Inachokupasa ni kuja
in one of the addresses that we are going to present to you,
kwenye moja ya matawi yetu ambayo tutakuonyesha hapo.
And I have no doubt that the same Jesus Who healed that boy there, who healed the child of this woman, can heal yours as well.
Yule Yesu ambaye alimponya mtoto wa mama pamoja na Yesu yule aliyemponya huyu mtu kwenye Biblia atafanya na kwako pia.
I would like to invite you to prepare your glass of water.
Ningependa nikualike uandae glasi yako ya maji.
We are going to pray right now.
Tutaenda kuomba sasa hivi na tutaenda kuyabariki haya maji.
And we are going to bless this water. You are going to drink and you are going to give to anyone in your family, in your house that are sick.
Utakunywa na haya maji utampa mtu ambaye ni mgonjwa katika familia yako, nao watakuwa huru.
And they are going to get well. Let's pray.
Tuombe.
My Father and my Lord, we ask you in the same way that Father came desperate, asking you to help his son that was throwing himself in the fire, in the water, he was foaming from the mouth because a spirit was seizing him, and he brought his son to your disciples, and they could not help him. Like these people that are watching, are listening, they went to several doctors, hospitals, they went to many places. People had told them that they could get help, but they didn't. But one thing you spoke to that man, bring the boy to me. And when he brought, you immediately made the boy to be free. Do the same in the life of your people that are listening right now, this prayer, by blessing this water. And through this water, when they drink this water, that a miracle may happen in their lives, that they may be free from whatever problem they have. Consecrate and anoint this water and set your people free in Jesus Christ's name. Amen. Let us drink the water right now.
Tunywe maji yetu sasa hivi.
So that is it.
Ni hivyo.
I would like to invite you to participate with us in one of these addresses there.
Na ningependa nikualike ujiunge pamoja nasi kwenye moja ya maeneo ambayo yanapita hapo.
God bless you. Till next time.
Mungu akubariki mpaka wakati mwingine.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.